Twende zetu kwenye zilipendwa, tukamtazame nyota wa leo.
Leo tunamwangazia mlinzi wa zamani wakati wa kimataifa wa Tanzania, namzungumzia George Magere Massatu, moja kati ya mabeki ambao waling'ara sana katika soka la Tanzania, akivitumikia vilabu kadhaa ikiwemo Pamba ya Mwanza, kabla ya mwanzoni mwa mwaka 1992 kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, akiwa na wakali wengine kama Mohamed Mwameja, Hussein Masha, Rashid Abdalla na wengineo wengi. Michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ya mwaka 1992 ikifanyika kule visiwani Zanzibar, ndiyo michuano ambayo ilimtambulisha kwa sehemu kubwa mlinzi huyu wakati George Magere Massatu kwa kuiwezesha Simba Sports Club kutwaa ubingwa ule kwa kuifunga Yanga Africans magoli 6-5 baada ya kutoshana kwa sare ya goli 1-1 dakika 120 katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya kazi kubwa sana na kuiwezesha Simba Sports Club kufika fainali ya michuano ya kombe la Kafu mwaka 1993, wakati huo Simba wakiwa chini ya ufadhili wa Azim Dewji, kikosi ambacho kilijumuisha wakali wengi akiwemo George Magere Massatu mwenyewe, Hussein Amani Masha, Thomas Kipese, marehemu Edward Chumila, Malota Soma, Bolu Jagla, Abdul Ramadhani Mashine, Fikiri Magoso, akina Godwin Aswile na wengineo. Lakini George Magere Massatu anakumbukwa sana katika kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kutwaa ubingwa wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1995, lakini pia mwaka 1996 michuano ikifanyika vile vile jijini Dar es Salaam. Lakini kwa ambao labda hawakumbuki, ni mlinzi ambaye alimanusula majeraha ambayo aliyapata katika pambano kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Black Stars, timu ya taifa ya Ghana mwaka 1992, kwenye pambano ambalo lilifanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, katika harakati za kuokoa mpira ambao walikuwa wamemshinda mlinda mlango wa Taifa Stars wakati huo Steven Nemes, George Magere Massatu alijigonga kwenye chuma na kumsababishia majeraha ambayo almanusula yakatishe keria yake ya uchezaji, kama si juhudi za mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji kumpeleka kwenye matibabu nchini Ujerumani, na baadaye alivyorejea akafanikiwa tena kurejea uwanjani na kurudi katika kikosi cha Simba na kuiongoza Simba kufika katika fainali ya kombe la Kafu mwaka 1993. Mwaka 1997 mwishoni George Massatu aliondoka kwenye kikosi cha Simba na kwenda kutafuta maisha nchini Indonesia kabla ya kurejea tena kwenye kikosi cha Simba mwaka 2000 wakati Simba wakiwa katika michuano iliyokuwa inaitwa Kombe la Fat, akiwa na mlinda mlango Mohamed Mwameja, na kuiwezesha Simba kutoa ubingwa huo na kupata uwakilishi wa kombe la washindi barani Afrika mwaka 2001. Hii ilikuwa ni baada ya miaka mingi kwa Simba kutoshiriki michuano ya kimataifa. Lakini miongoni mwa walinzi wachache ambao waliwahi au walifanikiwa kufunga katika dabi ya Kariakoo, akifunga katika lile pambano ambalo Young Africans walifungwa goli 4-1 mwaka 1994. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga siku kwa upande wa Simba. Lakini kwenye pambano la ligi kuu ya Muungano mwaka 1997 pale Mbeya, akifunga kwa mpira wa kutenga ambao ulimshinda mlinda mlango Joseph Katuba ambaye kwa sasa ni marehemu. Kwa hiyo unavotaja moja kati ya walinzi bora kuwahi kutokea nchini Tanzania, ukosi kulitaja jina la George Magere Massatu maarufu kwa jina la Kisiki enzi hizo.
Bana, ni historia ambayo imeshiba kweli kweli. Hongera sana Mwenga wa Soka. Mimi nilikuwa nikifuatilia vizuri sana.